Eric, give Mama Sifuna 3 good months or 2 good months, uone kama amebadilika kweli au la. Lakini naona it somehow like ako sawa. Yaani jana nilicheka nikiwatch hiyo video wakati alikuwa anatafuta wale watoto. Hata Rafa ameogopa kumfuata kwa msituni. Rafa aliogopa, aliogopa kabisa, akasema ai, nifuate huyu mama kwa msituni nini? Sijui kama Eric amesaa kubali huyo ni mama yake, manake alimkataza, alimkataa kabisa. Dunia hii, dunia hii, dunia hii, dunia ni duara. Dunia ni duara my friend. Dunia ni duara. Hmm? Hadi wale watoto, sijui wale watoto walikaa aje pamoja bila kupotea. Hmm? Hadi wale watoto waamini. Yaani Mama Sifuna amejulikana kila mahali. Sijui Sifuna anatosaje. Huyu Sifuna alikuwa wapi na atosaje? Sasa the moment wamesikia Mama Sifuna ameokoka, wakasema wacha waende na Sifuna. Manake sasa hii kila mtu ambaye alikuwa anafanya kazi na Mama Sifuna are shocked. That's shocked. Lakini I'm very sure mimi venye nasomanga vitu mapema na nasema mapema, Mama Sifuna amebadilika. You people, you Eric and Raf, you can give him just some few months, like 2 months there, muangalie amebadilika kwa ukweli au kuna kizungumkuti hapa, ama anasema tu. Saa hii Mama Sifuna anaongea vizuri, hata siamini kama ni yule alikuwa anapiga watu risasi yule, siamini. Hmm? Lakini Eric, mtaamini huyu mama. Huyu mama anaweza kuwa tena mbaya sana. Mtaamini vizuri. Mimi nitaagree na Mama Sifuna after one month. Nikiona Mama Sifuna anaenda kanisa, ah, yeah, yeah. Ndio nitasema Mungu ni Mungu wa maajabu. Mungu ni Mungu wa maajabu. Wewe unadhani Mama Sifuna ameua watu wangapi? Sema tu kweli. Ameua watu wangapi? Ndio maana nilikuwa nasemanga mimi, huwezi kufa before kifo. Huyu mama angekufa kitambo sana. Hata zingine nakaa chini nafikiria huyu mama sasa ni yule ni Mama Sifuna, siauliwe tu, siauliwe tu. Lakini najua saa hii akishikwa huyu ameenda. Saa hii akishikwa na kisu na panga, kuisha maneno. Kuisha maneno. Lakini let's just pray for her because Mungu amemsaidia, amebadilika. Sasa tumebaki na jangili, the most wanted criminal, Chief. Chief nadhani yule kijana anaitwa nani? Yule kaboi kadogo yuko huko kwa beka huyu. Huyu kijana nadhani anaweza pambana na huyo chief. Ama Pastor Joshua. Nao kila mtu ako na misioni yake. Yule atakubali kusaidiwa ataenda saidiwe. Sasa naomba Rafu, shikana na Chisaka, shikana na Ibrahim, muende utafute chief. Ukimaliza na chief, enda kwa Musa, enda kwa Musa. Enda kwa Musa. Enda kwa Musa now. Manake Musa anasema yeye ukiongea na yeye sio wewe, si yeye anaongea, ni mtu mwingine tofauti anaongea. Unasikia? Sio yeye, yeye ako mahali, lakini kivuli yake ni anaongea na wewe. Huyu ni mtu kaila gani? I'm telling you, kuna mtu alisema kwa comment pale haitafika December before Mama Sifuna akufe ama badilike.
Hiyo kitu imekuja reality. It has come to reality. Okay, mimi nashukuru tu Mungu. If you're not yet subscribed, kindly just do so. So that any day, anytime I will upload any video, my YouTube channel will automatically notify you. I'm still coming more with this analysis kwa sababu jana niliona mama wa Qatar amekimbia na watoto. So I want to explain for you what will happen for her next. Thank you.